Naitwa Wakili Baltazar Mahai, ni wakili wa kujitegemea ambaye nafanya shughuli zangu za uwakili katika mkoa huu wa Mwanza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naomba kutumia ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 kwa nia ya kuweza kutoa maoni yangu, naweza kujieleza kuhusiana na swala la mkataba wa uwekezaji wa bandari katika nchi yetu ambao maamuzi yake yametolewa na Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kanda ya Mbeya mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu. Na sisi kama mawakili na mimi binafsi tumekuwa tukifuatilia kuhusiana na kesi hiyo ambayo imefunguliwa na mawakili pamoja na wateja wao, na tumeweza kuyapokea maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yametupilia mbali yale maombi ambayo walikuwa wameyapeleka katika mahakama hiyo. Sasa nimepata nafasi ya kuweza kusikia kutoka kwa baadhi ya mawakili pamoja na wateja wao katika kesi hiyo ya kusema kwamba watatumia njia ya maandamano ya nchi nzima kama nia ya kuweza kushawishi umma kuhusiana na hoja zao. Sasa mimi kama wakili nina ushauri kwa mawakili wenzangu, lakini vile vile kwa umma kwa ujumla kwamba njia sahihi ya kufanya kama mtu hajaridhika na maamuzi ya mahakama ni kuweza kukata rufaa. Na katika kesi ile wanapaswa kukata rufaa katika mahakama ya rufaa kwa kupeleka hoja zao na kufuata utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kuweza kupata haki hiyo, au vile vile kuweza kuomba afueni zingine ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Sasa ukiniuliza kama njia ya maandamano kama ndio njia sahihi ya kisheria kwa ajili ya kuweza kushughulika na jambo hilo, binafsi nitasema hapana, kwa sababu kwa mujibu wa sheria kama hujaridhika unaweza ukakata rufaa au unaweza ukaomba afueni zingine za kisheria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.